Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Walhamdulillahi alqail fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ar-rasul al-qail bashiru wala tunaffiru. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in, amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mja wake na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha siku tukufu, siku kubwa, siku ambayo kama ni Eid kwa Waislamu, ambayo kama Yaumul Jumua, siku ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia bishara kubwa na akatupatia mafunzo ambayo kwamba atakiwa Muislamu ndani ya siku kama hii awe ni mwenye kushikamana na mafunzo kama hayo. Nayo ni mengi, kila mmoja atafanya kulingana na uwezo wake. Lakini ikiwemo katika haya mafunzo hayo, ikifika siku ya Ijumaa ametufundisha kwamba tukithirishe kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani swala zetu ataonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fulani amekuswalia, fulani amekusalimia. Hapa ametuambia tukithirishe, hakutuambia tumswalie, tukithirishe kumswalia. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam atakiwa aswaliwe kila wakati. Zile swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko na fawaidi kubwa, ziko na fawaidi nyingi. Lau mtu ajua, basi atakuwa mwenye kushikamana nazo katika umri wake wote. Na mwenye kushikamana na swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam utoshelezwa dhiki zake, mahitaji yake. Basi na isitoshe vile vile swala tu ya Mtume mmoja sallallahu alaihi wasallama kuna fawaidi nyingi kweli kweli. Wafutiwa madhambi, wanyanyuliwa daraja, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuakuswalia wewe kwa sala yako moja, Mwenyezi Mungu naye kuswalia wewe kwa mara 10. Je, ni ibada gani ambayo kwamba ina fadhila kubwa zaidi ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wala si ibada kwamba utatoka na jasho utachoka, la, ibada tu. Angalia sigha yoyote utakuwa mswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimswalia kwa sigha ya Ibrahimia, Sawa, au kwa sigha yoyote, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, hiyo tosha. Lakini ukimswalia swala moja, naye Mola Subhanahu wa Ta'ala kuswalia mara 10. Hii ni fadhila kubwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Basi nasi tuzikubalini fadhila kama hizi na tuzipokee fadhila kama hizi na tuzifanyie kazi. Ama khutba yetu ya leo itazungumzia kuhusu at-tabshir wa tahniati bil khair, ahamiyatu tabshir wa tahnia bil khair, umuhimu wa kupeana bishara njema, umuhimu wa kupeana bishara sisi kwa sisi njema na kupeana ongera na pongezi katika mambo ya kheri. Hili ni jambo ambalo kwamba twatakiwa tukumbushane katika mambo kama haya, tusifishane nyoyo, tusivunjane nyoyo, tupatiane targhib katika kufanya mambo ya kheri na tupatiane bishara nzuri na ongera. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba Uislamu hayataka, wala si mambo ya kizungu. Utaona mambo ya Kiislamu amefanya ndio ya kizungu. Mambo ya Kiislamu yamefanya ni mambo ya kizungu haya, kwa sababu mzungu akikusaidia thank you, kwa kumwambia asante vile lakini hivi hivi mtu msaidia kwambia asante, utaona mtu umemsaidia kwa njia moja au nyingine, hata kule kumwambia shukrani aweze, haya bwana, haya wewe enda zake. Lakini kizungu thank you, thank you, thank you, yeah, tambua hayo, mashallah, huyu jamaa ana mambo ya kizungu huyu. Sio uzungu, huyu Muislamu. Hao wazungu wanafanya kuigiza wewe Uislamu. Na wewe ukifanya utakuwa kuigiza wazungu, umefuata nini Uislamu? Ndivyo wataka Uislamu namna hiyo, kupeana ongera na kupeana bishara nzuri, kupeana bishara nzuri nzuri. Na jambo hili la kupeana bishara, Mungu mwenyewe ndiye ambaye kwamba ameanza jambo hilo, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia naye amelifanya jambo la kupeana bishara vile vile, na maswahaba na waja wema wamefanya jambo la kupeana bishara wao kwa wao, ili kutiliana nguvu katika kufanya mambo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, walladhina yajtanibuna at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Atuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yajtanibuna at-taghuta, wale ambao kwamba wanajiepusha na kuabudu matwaghuti, wanajiepusha, wanajiweka mbali na kuabudu at-taghut. Taghuti nini? Taghut ni kila kinachoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hicho ni taghuti. Awe ni mwanadamu, awe ni kitu, vitu ambavyo kama jamadat, lakini chaabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu kile ni taghuti. Pamoja kuwa katika hapo pia tukatuweke wazi zaidi, kuna vinginevyo viabudiwa katika jamadati ambavyo havijitambui kama viabudiwa pia, kama mawe, masanamu yaabudiwa, lakini hata hayatambui kama yaabudiwa, lakini pamoja na hivyo hiyo ni taghuti. Na kuna wengine waabudu vitu ambavyo vyatambua kwamba viabudiwa na vikaridhia vitu vile.
Kuna vitu ambavyo kwamba vyaabudiwa na vyaridhika kule kuabudiwa, kama baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu walidai uluhia, walidai uungu. Kuna baadhi ya watu walidai uungu na wakawa wanaabudiwa katika ulimwengu huu huu. Akina Namrud bin Kanaan walidai uungu wale, na watu wako waliomwabudu wapo. Kuna yule mfalme yule alipambana yule Al-Ghulam alidai uungu na akawabudiwa. Kuna Firaun laanatullahi alayhi alidai uungu na wako waliomwabudu na kuwa tena waridhika kabisa na walingania watu wamwabudu hasa. Bali hata kuna Dajali ambaye kwamba atakuja akhiru zaman atadai uungu naye, na wako ambao kwamba atamfuata na kumwabudu. Kwa vyote hivi ambavyo kwamba viabudiwa katika wale wenye akili ama vile vitu ambavyo kwamba vyatambua na vikawa vyaridhika, kitu kama hicho itakuwa nini? Chaingia katika nini? Atwahuti. Kitaingia katika atwahuti. Ama vile ambavyo kwamba ama wale ambao kama wanaabudiwa katika wenye kutambua, wenye akili wanaabudiwa, lakini wenyewe hawaridhiki kabisa kuabudiwa, hawataki kamwe kuabudiwa, lakini wakawa wanaabudiwa hivyo hivyo, wale watatoka katika utwahuti, si wa matwahuti. Twahuti vile vya kuabudiwa kwa vyajua na vikaridhika. Kwa hivyo wale itakuwa hawaingii katika matwahuti. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia alladhina yajtanibuna twahuta yaabuduha, wale ambao kwamba wanajiweka mbali, wanajiepusha na kuabudu matwaghut, wa anabu ila Allah, na wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mola wao muumba, wakawa wanamwabudu muumba huyo mmoja. Lahumul bushra, hapo ni mahala petu, wako na bishara nzuri hawa, wako na bishara nzuri kabisa. Akaendelea Mwenyezi Mungu akasema nini? Fabashir ibad, basi wape bishara waja wangu. Fabashir ibad, wala kusema fabashir ibadi, asema fabashir ibadi, wape bishara waja wangu. Utaona yeye hapo imeondoshwa, akasema fabashir ibadi. Mambo ya kibalagha wanatuambia kwamba sasa hii yeye mbona kusema fabashiri ibadi, akusema hivyo, amesema fabashiri ibadi bila kuweka ile yeye pale, na pale kulikuwa kuwe na yeye. Wanaelezea kwamba hapa kule kuondoshwa ile yeye imekuwa imefupisha lile neno pale, imefupisha. Na kule kufupisha kule ni kwamba yaonyesha kwamba hao waja ambao kwamba wapewa bishara si wengi, si wengi ambao kwamba wanafanya jambo kama hili, ni wachache. Ndio tuona hata kile kilima kimekuja kwa uchache, kapungua ile yeye yake kapungua. Lakini kuna kuonyesha ibadi huwa ni kwamba ni wengi wale, huwa ikiwa imethubutishwa na ile yeye ni kwamba ile jengo limekuja ukamilifu, basi ni kwamba watu wale ni wengi. Kwa hivyo ule upungufu wa lile jengo hujulisha upungufu wa yale maana, na ukamilifu wa lile jengo huwa yajulisha nini? Wingi wa yale maana yaliyokusudiwa. Fabashir ibad, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake, wape bishara waja wangu. Akina nani hao? Alladhina yastami'una alqawla, wale ambao kwamba wanasikiliza maneno. Tunatakiwa nini kusikiliza? As-sam'u wa ta'a. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Kwatakiwa kusikiliza, uwe na usikilizaji mzuri, hata kama jambo pengine la kukera, mwenzako amekuja kwambia maneno, pengine maneno yale hukuyapenda, usimkatishie katishie, we msikilize tu, msikilize. Je, kama ni mazuri, je utakuwa ufanye vipi? Mimbabi au la. Alladhina yastami'una alqawla, wale ambao kwamba wanasikiliza maneno, fayattabi'una ahsana, na wakafuata yale mazuri zaidi. Fayattabi'una ahsana, wakayafuata yale mazuri zaidi na wakafanyia kazi. Hao wakaambiwa wapewe nini? Bishara. Huyo nani anatoa bishara? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lahumul bushra, kisha akamwamsha mtume wake wape bishara. Hakutosheka fahumul bushra, haijatosheka hiyo, akasema nini? Fabashir ibadi, wape bishara waja wangu. Kwa hivyo jambo la kupatiana bishara katika mambo mazuri ni jambo ambalo kwamba latakiwa sana katika dini yetu ya Uislamu. Tuwe ni wenye kupatiana bishara nzuri, kupatiana habari njema. Hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Na ziko nyingi aya ambazo kama zinaonyesha masala ya bishara, ziko nyingi sana, ziko nyingi. Utaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia bishara nani? Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim aliishi muda mrefu bila ya kupata kijana mpaka akawa ni mtu mzima. Alipokuwa ni mtu mzima, kisha akapewa bishara katika utu uzima, akapewa bishara fabasharnahu bighulamin halim, tukampata bishara ya ghulam halim, kwamba bwana utapata kijana mpole kabisa, ambao kama tuambia mfasiruna ghulamun halim, kijana mpole ni Nabiullah Ismail. Na kuna nyingine fabasharna bighulamin alim, pia iko alim, kijana mjuzi, kijana yani mtoto wa kiume kisha ni mjuzi kabisa, ni Nabiullah Ishaq. Wa imraatuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub fabasharna, bishara hiyo. Kwa hivyo huku kupatiana bishara, utaona yule mwenye kupewa bishara nzuri akapewa habari njema, utamwona hiyo bishara imetoa bishara kwa sababu gani? Bishara ni kumemetuka, kung'ara, ule mng'aro tu albishra ile, wajhun taliq, ndio bishri ile pale. Kwa hivyo ile bishara imetoa bishara kwa sababu gani? Yule mwenye kupewa habari nzuri kama hizo, huwa ule uso wake utaona ile athari ya kumemetuka, kung'ara ya furaha, utaiona katika sura yake, sikia raha kwa kupewa habari njema kama hizo. Wewe hapo ulipo ukapewa bishara kuna kadha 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 bwana, ulikuwa pengine watafuta kazi kwa muda mrefu nini, leo mtu amekuja kuambia bwana kuna sehemu fulani kwatakikana mtu kadha kadha mwenye sifa zile zote unazo, wasikiaje? Kabla hujaipata kama ile kazi, lakini wasikia raha kwanza kwanza hapo wasikia raha, sikia kumemetuka uso wako, wasikia raha kabisa, uko na smile. Takana namna hiyo, idkhalu sururi ala muslim, takana namna hiyo. Kwa hivyo ili ni jambo zuri, na si kwamba ni jambo zuri tu tushalijua, tulifanyeni kazi. Hebu tupatiane bishara nzuri jamani, tupatiane bishara nzuri. Wanafunzi hapo wapatiana bishara nzuri, patiana bishara nzuri, mashallah. Pengine mwalimu amewafanyia mtihani na nini, na wale watu wamefaulu, lakini akawa uwafisha nyoyo tu, nyinyi mtihani wenu hata huna maana kabisa nyinyi, kumbe mtihani ni mzuri. Sasa ndio nini sasa hivi wavunja kweli kweli. Sasa nyinyi mfanya machezo sana nyinyi, puzi sana nyinyi. Na kumbe wamefanya vizuri. Kama wamefanya vizuri waambie, afadhali kama wamefanya vibaya usiwaambie, usiwaambie. Kama wamefanya vibaya useme nyinyi mmefanya machezo, wewe tulia tu, waache. Lakini kama wamefanya vizuri, uzuri waambie bwana, sikia raha. Si lazima mwambie wewe number 1 number 2, waambie mtihani wenu mwaka huu mashaallah, mmefanya mtihani mzuri kabisa. Wanasikia raha hata kabla ile siku ya mtihani, siku ya kutaja zile natija. Yatakiwa namna hiyo. Huu ndio Uislamu na haya ndio mafundisho ya Kiislamu. Hebu tushikamane na mafundisho kama haya. Tupeane bishara nzuri. Na ndio utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya za bishara ziko nyingi sana sana sana. Al-Imamu Nawawi amezikusanya katika Riyadhus Salihin, na katika mlango huo amezileta aya nyingi kweli kweli hapo. Kitaka ukirudi hapo utaziona. Sisi tumesoma hizo mbili tutatosha. Lakini tukija kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye atuambia yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunafiru. Hebu fanyaneni wepesi na msifanyiane uzito. Wabashiru, na mpeane bishara nzuri. Peananeni bishara nzuri, Wala tunafiru, wala msikimbizane, msitoane msikitini jamani. Mtu alikuwa mwenyewe haswali, leo amesema leo salala. Leo na kuja msikitini umeota nini leo? Umeota. Sasa si wamkimbiza sasa yule mtu. Baada ya kumpatia moyo, mashaallah, umefanya jambo zuri, umefanya uamuzi mzuri kabisa. Atakana naye bwana, tuswalini bwana. Jambo gani itakuzuia utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Umefanya jambo zuri kabisa, Mwenyezi Mungu hongera, upatie hongera yule mtu, upatie moyo. Patie fadhila za swala ajue. Sio kumuenjoy na kumcheka. Salala, tangu lini leo anakuwa msikitini? Nini? Wamvunja moyo kwa yule mtu akakimbia. Asema nini? Bashiru, patianeni bishara, piananeni habari njema, wala tunafiru, wala msikimbizane jamani. Msikimbizane katika sehemu za mambo ya kheri. Tikamuitane, mlinganiane kuja katika kufanya mambo ya kheri na mpatiane bishara nzuri, elezea fadhila za kile kitu, yule mtu apate moyo zaidi, mradhibishe namna hiyo, patie hongera. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetuonyesha umuhimu wa kupeana bishara, na yeye mwenyewe pia amezungumza hivyo kwa masala bishara, na yeye mwenyewe pia alibashiria kabisa, alibashiria. Tumalizie na hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Ziko nyingi, lakini tutamalizia na hii moja. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anatuambia kwamba siku moja alitoka nyumbani kwake akawa amekusudia kwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Basi akatawadha kule nyumbani kwake udhu wake vizuri, akatoka kuelekea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lengo ni kwamba siku yake ile nzima yote alikuwa ameamua alazimiane na Mtume tu katika siku yake ile yote ile, alazimiane na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apate mafundisho na akae na yeye amtumikie kwa ile siku nzima yote ile. Alijitolea kwa ajili hiyo Abu Musa al-Ash'ari. Basi Mtume Abu Musa al-Ash'ari akatoka mpaka nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkuta, alikuwa hayupo, ametoka. Sasa kwani kwenda kule nyumbani kwake, yale alienda kule nyumbani kwake kwa sababu Mtume ajulikana yeye kama hayuko nyumbani huwa yuko msikitini, kama hayuko msikitini yuko katika nini, umuhimu wa mambo yake mengine. Sasa sehemu zake za kupatikana ni hizo, ndio maana akaanza na kule nyumbani kwake. Lakini alipofika kule nyumbani akaulizia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitampata? Aambiwa hayupo. Hayupo, ndio hayupo. Haya, yuko wapi? Akaelezewa yuko sehemu fulani, kuna kisima fulani, amekwenda huko sehemu ya kwenye kisima kwenda kupumzika sehemu ya huko. Basi akakusudia kuenda katika kile kisima. Alipofika pale kweli akamkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko katika pale kisima, kumejengwa kibanda hivi, alafu kuna kisima kidogo tu, sio kisima kikubwa, kuna kisima kidogo pale. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi pale kisimani, ameketi pale kando kando ya kile kisima, katika kile kisima amekaa, alafu arewesha rewesha miguu, aning'iniza ning'iniza miguu yake katika ile kisima pale. Amekaa pale kisimani, aning'iniza ning'iniza miguu yake, amefungua miundi yake, alafu aning'iniza ning'iniza miguu katika kile kisima pale. Basi akaja Bwana Abu Musa al-Ash'ari mpaka pale, akasalimiana na yeye, akamwelezea lengo lake, mimi nimekuja leo niwe na wewe katika siku yangu yote na nikutumikie kwa kile ambacho kwamba atakutumikiwa chochote. Akaambiwa sawa. Basi akaambiwa basi itabidi ufanye vipi? Na kupatia kazi moja, na kupatia kazi ya ulinzi, uwe askari wangu. Maana pale kulikuwa kuna kibanda paka ufungue mlango pale, ukaribishwe ndio uingie ndani ya ile sehemu pale kwenye kisima. Akabasi utabaki hapo kwenye Hilo geti la hapo kwenye kibanda cha kwenye kisima. Utabaki hapo kwenye hilo geti hapo. Mtu yoyote akitaka kuja lazima paka umruhusu wewe. Mtu asiingie tu paka kwa ruhusa yako wewe, umruhusu. Basi akasema sawa, tafanya hivyo. Basi katika ukaakaa pale kuna bwana mmoja akaja katawadha, alafu akaja paka pale kwenye ile geti akawabisha, utaniruhusu niingie? Na wale walikuwa ndio kawaida yao hawajiingilii bila kuomba ruhusa, bila kubisha hodi. Utaniruhusu bwana niingie? Yule bwana akamwambia subiri kwanza mpaka nikamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, akiniruhusu yeye ndio nitakuruhusu, asiponiruhusu hupite hapa. Basi akaenda kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imetoka katika Riyadhus Salihin hiyo. Akaenda kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuna mtu hapo amekuja, alikuwa anataka kuingia. Nani? Ni Abubakar. Alikuwa ni Abubakar ni Siddiq, kumbe yule mtu ni Abubakar. Basi mpate ruhusa, mwambie aingie, mwambie aingie. Akapewa hivi, umeambiwa uingie, lakini akamwambia idhan lahu wabashiruhu bil janna. Angalau bishara alifanya tayari Mtume. Akamwambia mpe ruhusa lakini umbashirie pepo, mwambie tena utapata pepo. Mruhusu aingie lakini mpate bishara kwamba yeye ni mtu wa peponi. Wabashiruhu bil janna. Mwambie aingie na umbashirie pepo. Ona bwana Mtume sasa toa bishara hapo. Ndio mahali shahidi hapo. Basi akaingia Abubakar mpaka pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia, alafu naye akakaa pale pale kwenye kisima naye kuliani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungua miundi yake akawa arewesha miguu na yeye pia na kuininginiza miguu ile miguu katika kile kisima. Basi katika ukaakaa mara kaja bwana mwingine naye akatawadha, alafu akabisha, akaambiwa siwezi kupatia ruhusa mpaka nikamwambia mwenyewe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, akiniruhusu fahuwa. Basi akaenda kaomba ruhusa, akamwambia nani? Ilikuwa ni Saidina Umar, Umar bin Khattab ndiye alikuwa amekuja. Akamwambia huyo bwana mruhusu na umbashirie pepo, idhan lahu wabashiruhu bil janna. Mruhusu aingie kisha mpatie bishara kabisa, mwambie ataingia peponi, huyo ni mtu wa peponi. Basi akaingia Saidina Umar, kaenda kwa Mtume akasalimia, naye akakaa pale katika kile kisima. Kile kisima kwa kidogo, watu watatu kwa shatosha tayari, hakuna nafasi tena. Watu watatu walipokaa vile kile kisima ikawa ile nafasi ishatosheleza pale, hakuna nafasi nyingine tena pale. Mtu akija atakaa sehemu nyingine, kama atakuja mwingine. Basi wakakaa pale, na Saidina Umar akafanya vile vile alivyofanya Mtume vile vile, na yeye akafungua miundi yake, akafanya nini? Akaning'iniza miguu yake katika kile kisima. Mara akaja bwana mwingine, kaja mwingine tena wanne huyo ama watatu. Alipokuja naye akafanya vile vile, akaombewa ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia nani? Akasema ni Uthman bin Affan. Ilikuwa Saidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Akamwambia idhan lahu wabashiruhu bil janna wa baliyatin tusibuhu. Huyu akapewa mambo mara mbili huyu. Akamwambia huyu bwana mruhusu kwanza aingie, alafu mpate bishara kwamba yeye pia ni mtu wa peponi. Lakini pia umwambie vile vile, mwambie kwa kuna balaa itakayompata huyu, lakini kuna balaa kubwa itampata, kuna mtihani mkubwa utampata Saidina Uthman. Basi akaingia. Alipoingia pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalimia, nafasi ikawa imetosha pale, akakaa sehemu nyingine. Kulikuwa na visima vyenyewe vilikuwa vingi. Kuna kisima kingine hapo hapo karibu. Akakaa kwenye kisima kingine pale, naye akafungua miundi yake, akarefusha miguu, lakini kisima kingine cha peke yake huko. Abdullah bin Abbas akaitia taawili hii. Akasema hii taawili ya nini? Ya kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikawa ni hivyo hivyo kweli, alitoa taawili. Akasema maana ya hii hadithi hapa, hii kisa, hii tawili ionekana ni hii kisima ni kaburi, alafu na hawa maswahaba wake kwa pamoja hawa. Na ikawa hivyo hivyo kweli. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuliani kwake akazikwa Abubakari. Pale katika ile rumu ile aliyokufilia. Kuliani kwake akazikwa Abu Bakar, na kushotoni kwake akazikwa Saidina Umar. Saidina Uthman hakuzikwa pale, akazikwa kwingine kando, akazikwa kwingine kando. Ikawa maana yake ni hayo. Lakini Saidina Uthman ambapo kuna balaa itampata na ilimpata kweli. Balaa yenyewe iliyompata akaifasiri vile vile, ile balaa iliyompata kumbe ilikuwa ni kule kuuawa. Aliuawa yeye Shahid Saidina Uthman, aliuawa na wale mathuwar, wale wachafuzi, wale watu ambao kama walikuwa wakidai ati kisasi cha damu ya wale waliomuua Saidina Umar. Kwa hivyo walikuwa wanataka kisasi, na yule Saidina Uthmani akawa yeye bado hajamakinika kwa ajili ya kufanya hili, lakini wakawa wanampelekesha mbio liki lazima lazima. Basi akamwona hataki, ndio akabidi afanye, akapanga njama ya kufanya nini? Kumuua ndani ya mwezi wa Ramadhani, Sheikh. Kwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tena alikuwa yuko katika swala ya tahajudi, katika swala ya tahajudi usiku wa manane, ilikuwa ni usiku wakati wenyewe tena. Jamaa yasoma Qur'ani, yaswali, yasoma Qur'ani, yaswali, na ilikuwa ni hafidhi. Basi jamaa wakamwingilia Saidina Uthmani na wakamuua. Wakamuua, na katika wanasema muarikhuna kwamba walipomkata pale ile mikono yake pale, ile damu iliruka ikaanguka katika ule msaafu pale, katika hiyo aya ile fasayakfikahumullahu wa samiul alim. Miongoni mwa muarikhuna anasema hivyo, ikaanguka pale ile damu, fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Ikawa ni namna hiyo. Kwa hivyo hapa katika hiki kisa ama hadithi kama hii, lengo letu nini? Ni kwamba Mtume alifanya nini? Alitoa bishara. Tena alitoa bishara kwa watu wengi sana. Hawa ni baadhi tu kidogo sana, ni aqallu min alqalili hawa tuliowataja, lakini wengi sana walitoa bishara na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kupata pepo, wako wengi sana. Na hadithi ziko nyingi pia za kueleza masala ya bishara, si kama ni hizi mbili peke yake, nyingi sana, lakini tutachozekana hizi hadithi hizi ambazo kwa tumezitoa mbili, bashiru wala tunafiru, na hii hadithi hii, na zote ziko katika sahihi na zote. Hii hadithi ambayo tumetoa ya huyu Abu Musa al-Ash'ari kuhusu bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani alikuwa akiwabashiria wale maswahaba wake kuhusu mambo ya kheri, kuhusu mambo ya pepo na lolote la kutia furaha yule mtu. Mpatie bishara mwenzako, mpatie bishara mwenzako. Kwa haya machache ambayo kwamba tumezungumza katika mengi, kuna mengi lakini tumezungumza machache katika hayo mengi. Basi Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache tuwe tutayaelewa na tutayafanyia kazi, na tupeane bishara jamani, na tusikimbizane katika mambo ya kheri. Inshallah Mwenyezi Mungu tukifanya hivyo basi tutakuwa ni wenye kufaulu, itakuwa tumefata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ja'alana Allahu minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.